Like mtoto alianza kutense, akapatikana mamake ako na mimba, so akaanza kutense, mbona like mtoto ako na mimba, nani alimpea mimba, mtoto hajui hizi vitu, nani alimpea mimba, na wenye walimpea mimba ni jirani yake, na walikuwa tu majirani. Very soon hivi kidogo kidogo msichana akasema mimi nililala na nani, nililala na Mikel. Hiyo wakati like alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mtu mkubwa sana. Oh, mimi nimelala naye, huyu ndo alinipea mimba. Hey. Kesi ilienda, kesi ilienda. Uncle yangu akapotea, akapotea kama miaka 5 hapatikani. Jamaa akaacha familia yake na watoto wake, akapotea. Jamaa sijui alienda kaya, sijui akaenda kaishi Uganda, nasikia, lakini story niliambiwa. So najaribu kuambia vile ilikuwa. Akaenda kaishi Uganda. Sasa kuishi Uganda for 5 years. Jamaa akaenda,
Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell.
Yeah. Wagwan wagwan wadau, episode 15 ndio hiyo sasa. Milembe mirembe mirembe, vindu vichenjanga huku nje, milembe milembe. Tribe zote milembe, kila kitu milembe. So mko poa. Episode 15 with another storytelling vibe, storytelling, real storytelling. Unajua population ya watu ambao wanajua kupika ugali na mademo wanajua kupika ugali ni tribe tu ile moja. Like we kama viewer unaweza like just be honest, like uko na msupa anaweza pika ugali, ugali ambao unaweza kula ukashiba vizuri sana. Like msupa anaweza pika ugali, yani nasema ugali ile sembe unachukua unapiga hivi kwa ukuta hivi pa, ikisaki msee ajue haijaiva mazee, lakini ikianguka hiyo imeiva mazee. So kuna story ambazo zinafaa niwachapie, it's a real story. So kulikuwa na jamaa fulani, kuna jamaa fulani alitoka kule sehemu za Western. So jamaa alikuwa mchapa kazi, alisema alikuwa na uncle zake huku. Uncle zake akasema, wakamwambia hey bu, hii alikuwa anaitwa Miki. So Mikeli, sasa Miki Mikeli akaambia, oh Mikeli, so inafaa tukulete huku Mombasa tuone vile utapiga hizi wera huku, kuja tukuingizie kazi port nini vitu kama hizo. Sasa jamaa alikuwa huko Western akasema, this is a good chance mimi nikuje. For real that like Mikeli is my relative, so it's a story I'm just telling the truth because my relative. So Mikeli alikuwa msee hardworking sana, akatoka huko Western akapata gari ile kubwa, unajua zile ilikuwa ile kitambo kitambo, ilikuwa si kama hizi sahi Tamid sijui ni Dreamline sijui ni hakuwaga vitu kama hizo, kulikuwa so different. So jamaa akapanda gari akakam, zile gari za kitambo zile unazijua zile Nyayo sijui nini sijui, but mnazijua watu wa kitambo 70s 80s 60s na wapi, I think nyinyi ndio mnajua hizo magari. Sisi ni watoto wa juzi, hatuzijua gari kama hizo. So akapanda akakam. So mjomba wake akaanza kumtafuta wera, akaanza kumtafuta wera. So lakini kulikuwa na weakness ambayo ya uncle yangu Mikeli. Mikeli alikuwa uncle, weakness ambayo zilikuwa mingi sana. Msee alikuwa anapenda kukunywa. Like msee alikuwa anapenda wanawake sana. Alafu alikuwa na ile tabia ile kutoshe, yani msee hatosheki. Ile utosheki, utosheki, utosheki. So ilikuwa na msee alikuwa anategemewa sana kwa family. So umeona. So msee akakam, akatulia, akatafutiwa wera, wera mbili tatu akatafutiwa. Vile alifika kwanza akaanza kupiga MJ. Msee kuja MJ. Msee anabeba, nasikia msee alikuwa anapiga MJ vibaya sana. Akajulikana upande wa MJ, lakini msee alikuwa hakosi wera in short. Ilikuwa hakosi wera. Like msee alikuwa msee wa nguvu, alikuwa amejenga, alikuwa body nini. Sasa akafika huku mazee akaanza kutulia, akaanza raha, raha ikaanza kujipa. Mikeli raha ikaanza kujipa. Ikaanza kujipa, akaenda kuona beach. Akienda beach anaona warembo, anaona nini, mashape nini, wanawake wanavaa. Hakuwa na tamaa kabisa. I mean alikuwa na tamaa sana. Alikuwa na tamaa sana mpaka ikafika pahali like haizi control tamaa yake kabisa. Akiona tu msichana like anataka afuate. Hakujua huku ni Mombasa mazee. Like mnakam lakini kutoka ndio inakuanga shida. So jamaa akakam.
Akapiga nini, akienda out nini, akienda beach. Ni sasa wajomba zake ndio walikuwa wanamtembeza. Sasa ile wakati ilikuwa majomba zake. Sasa mimi ni jomba yangu, lakini ile wakati alikuwa na majomba zake. So wakimtembeza, wakimpea advice nini, hapo uende, hapo usiende because it's not good at all. Yeye akasema mtaniambia nini? Mimi ni msee nimegrow bara. Niko na life experience, najua kujicontrol. Nyinyi mnaniambia mnataka kucontrol. Hakujua. Very soon tuko na msee akaanza working zake mbili mbili tatu, akapewa job. Wankole zake wakamtafutia wera hapo port. Jamaa akaanza kupiga mboka. Unajua ile wakati ilikuwa inalipa pesa mingi, 500 kwa mwezi. Ilikuwa pesa mingi sana. Hii ilikuwa unajengea nyumba karibia mbili. Ilikuwa so much man, ilikuwa unaweza kula hiyo do mpaka itosheki. Sasa jamaa yeye akaanza kupiga wera one year, second year, third year, fourth year. Jamaa sasa amekuwa ule mwenyeji. Lakini nikukumbusha nini, msee ilikuwa ako na tamaa vibaya sana. Wasee wangu wa bara mnajua hizi vitu, tamaa muache msee, tamaa is very bad. Sasa msee akaanza kupiga mboka nini, life ya experience inajipa. Jamaa akuja, msee hakutaka mambo ya kuoa, hakutaka mambo ya watoto sijui nini. Lakini ilikuwa disadvantage msee. Msee badala akuja settle, sasa amepata job, ako na pesa zake, inafaa kuja settle, aoe, apate bibi nini, maisha iendelee, ajenge nini. Msee alikuwanga tu yeye akipata do zake ni kupiga tu maraha, ni kupiga tu raha, ni kupiga tu raha. Raha, watotos, pombez, club zote, kule wapi Nyali, kule Makupa, kule Bamboo, zote ilikuwa kwa kule, ilikuwa anazijua. Sasa ni zile time bana, ni zile time, zile miaka za 70s kule. Na hii this is a real story. Zile miaka za 70s kule alikuwa anapiga maraha tu. Sasa jamaa akaanza kujipa, akaanza kujipa pole pole, pole pole, pole pole. Miaka 2 ijayo sasa story sasa ndio kuja kaanguka. Sasa ndio story sasa. Hii ilikuwa introduction, sasa ndio story. Jamaa kuja akakutana na mwanamke fulani. Like ilikuwa mwanamke ako naye, ilikuwa anamtrust kila kitu. That's why I say, hey, siwezi sema hii kitu but I think ushajua pale kitu nataka kuongea. Lakini akakutana na mwanamke, akaanza kujenga maisha pamoja, wakajenga, wakajenga. Like tribe, hiyo tribe ilikuwa Waswahili, the tribe walikuwa Waswahili, like alikuwa Mswahili. So wakaanza kujenga. Sasa akamwacha asettle sasa after kukula raha, acha asettle kimaisha sasa. Apange maisha yake, yani pesa zake ziende kwa watoto wake, aanze kuzaa nini, atafute vile anaweza enda akajenga bara, vitu kama hizo, ajiendeleze kimaisha. Because hiyo time alikuwa anapata do mingi sana. So jamaa akaanza kutafuta do, akaeka wife Mswahili hivi kwa nyumba, akaanza kuishi. Akaanza kuishi one year, second year, third year, wakakuja wakabarikiwa na mtoto mvulana. Yeah, kubarikiwa na mtoto mvulana, like hatukujua vile kubarikiwa mtoto mvulana, vitu zikaenda, zikaenda poa. Within 5 years jamaa sasa story ikaanza kuchange. Jamaa sasa nikwambia alikuwa na, yani jamaa ako na tamaa sana. So tamaa ikaanza kukuja vibaya sana. Jamaa akaanza kutamani pale anaandikwa kazi, jamaa anaanza kupiga hongo. Sasa unajua port vile watu piga mahongo ni jamaa haingii kazi, lakini kuna ile shift unapiga vivi, hongo zina, yani unaiba mzigo, vitu kama hizo. Jamaa akiona wasichana wadogo, anataka kwa wasichana wadogo. Sasa ndio sasa story yenyewe sasa. Sikiza vizuri, ndio story yenyewe. Hiyo ndio kitu watu waache tamaa. So hapo hapo kwa neighbor, within that neighbor kulikuwa na mtoto wa shule alikuwa form 2. Sasa kwa form 2, Mikeli, uncle yangu Mikeli ilikuwa anamvutia, ilikuwa anamtafutia, anamvutia sana. Like ilikuwa anamchumbia. Like alikuwa anamtaka mtoto wa form 2 vibaya sana. Like yeye hakujua kama kuna ile court nini kipatika. Yeye alidhani tu ni bara. Ulizana tu na mtoto yote na hakuna kitu, hakuna kitu utafanyiwa. Hakujua kama umekuja jiji. Hakujua tu utafanyiwa. Na nini? Ni tamaa. Like kwa tosheki, msee uko na bibi. Uko na, lakini huwezi tosheka. Sasa jamaa akajituma, akaenda kwa msichana, akaanza kumnunulia vitu, kila kitu. Akaanza mtoto naye aliona, msichana akaona, nabuy kila kitu, napendwa kila kitu. Lakini huyu Mikeli alikuwa na interest yake. Alikuwa interest yake alale na mtoto wa form 2. Boom. After 2 months, 6 months hivi, 2 months, 4 months, jamaa akafanikiwa kulala na mtoto. So story ikaisha. Story ikaisha hapo hivyo, wakaanza kusahau nini. After 1 month, mtoto anapatikana mimba. Wa. So it was like mtoto alianza, he was a form 2 child, like mtoto alianza kutense.
Akapatikana mamake ako na mimba. So akaanza kutense, mbona like mtoto ako na mimba, nani alimpea mimba, mtoto hajui hizi vitu, nani alimpea mimba? Na wenye walimpea mimba ni jirani yake, na walikuwa tu majirani. Very soon hivi kidogo kidogo msichana akasema, "Mi nililala na nani? Nililala na Mikel." Hiyo wakati like alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mtu mkubwa sana. "Oh, mi nimelala naye, huyu ndo alinipea mimba." Hey. Kesi ilienda, kesi ilienda. Uncle yangu akapotea, akapotea kama miaka 5 hapatikani. Jamaa akaacha familia yake na watoto wake, akapotea. Jamaa sijui alienda kaya, sijui akaenda kaishi Uganda, nasikia, lakini story niliambiwa. So najaribu kuambia vile ilikuwa. Akaenda akaishi Uganda. Sasa kuishi Uganda for 5 years, jamaa akadhani story iliisha. Sasa nimeishi miaka 5, so mtu nipata kwa mdogo, sasa amezaa na amejiendeleza kimaisha yake. Hey. Kumbe story ilifailiwa. Story ilifailiwa. Na iko tu bado kwa koti, kwa jaji. Yaani siku wataonekana tu ndio siku hiyo itafanywa kesi na afungwe. So si jamaa akapiga miaka 5. Ajue watoto wake huku na bibi walimwacha wanaendeleaje. Ye bibi yake alipa shughuli, bibi yake akaona, "Eh, bwanangu haonekani." Ye pia akadecide aende aolewe na mtu mwingine. Mtoto wake hivyo hivyo ndo aliendanga. So jamaa akapoteza kila kitu. Akalipoteza kazi yake, akapoteza mtoto wake, akapoteza bibi yake. Bibi yake akaenda akaolewa na jamaa mwingine. Maisha ikakuwa mbaya sana. Juu ya nini? Juu ya tamaa. Hii tamaa ni mbaya sana. So jamaa after 5 years akatoka Uganda akakuja. Akakuja after 5 years. So after 5 years kukuja, after 5 years kukuja, akadhani story riba iliisha. So after 5 years akaanza kujificha ficha, kujificha ficha, kujificha ficha. Like kulikuwa na maspy ilikuwa amewekwa kwa border, ni wakimuona tu, kap. Akajificha like 2 months bila, akadhani sasa ni kama hakuna kitu yote, ni kama kitu iliisha. Jamaa akadecide arudi Mombasa kutafuta mtoto wake na bibi yake. Kupata bibi yake na mtoto na walisepa nini, wakaenda different hivi, sasa hakuweza. So jamaa akaanza kujificha huko Mombasa kidogo kidogo. Pap, usiku, siku moja, usiku wakamtafuta, wakampata. Jamaa wakaenda wakamfunga cell. Kuna cell ilikuwa inaitwa Makupa hapa, Makupa. Ilikuwa hiyo wakati ilikuwa ni ndogo, nasikia ilikuwa inaitwa Makupa. Akamweka kwa cell. Wakarusha yeye kwa koti. Hey. Unajua kesi ilifanywa, huo mtoto alimpea form 2 hiyo wakati ilikuwa alizaa mtoto msichana, na ilikuwa kwa around 22 years, na ilikuwa mafaili kesi, so ilikuwa wanarudisha miaka nyuma, waliofanyiwa kesi, aliharibia mtoto maisha. Alipeana mtoto. Imagine wakati ilikuwa 80s. 80s. Guess what? Imagine Mikeli bado vile naongea hivi sasa bado ako jela. Alifungwa for life. Ako Kamiti. Alifungwa for life because of tamaa. Hii tamaa inaua. Ukiona mtoto wenyewe nini, mtoto mzuri ameumbika nini, wewe tamaa. Boy, ndugu. Jichunge na hiyo, jichunge na maalfa, watu maalfa. Like, wao ndo wanafanya wasee wanaenda jail. Wanaenda jail, wanafungwa, like, hii tamaa ni mbaya sana. So, this is a real story ambayo nawaambia is about thing happen. So guys, acheni tamaa, like, hii story ni real, so focus on your, we pata msee ambie age mate wako, move on, stop kutamaa watoto wadogo wadogo. In the real story that I was want to share with you, and that is how I made this story to share to you, to my fans and my viewers and subscribers. So, mirembe, vindu vichenja.